Safi, vipi hali?
Kwema.
Kwema kwema.
Mzima huko?
Ah, kama hivi unavyoona.
Haya ni maandalizi ya ligi kuu eh?
Ndio.
Bro, sikia kilichotokea?
Ndio tumesikia tena tumefurahi sana. Yaani tumefurahi mno. Yaani hapa tulipo yani tuko tunachekelea kwa sababu tayari tumeshapata njia ya yani unaitwa kitonga.
Kitonga kwa Ahli.
Tunaning'inia sisi pale.
Ahli huyu huyu.
Mwaka huu walikuwa wanalia wale kama ulikuwa unawaona. Hapo waliposema watakokuja sasa hivi wanalia. Yaani sasa ni kitonga. Mimi nasema ni kitonga kwa sababu wale ni kama mwanetu. Na maana kila siku mtoto wako unamchukua unampeleka bafuni kumuogesha, wewe unajua anadonda wapi ili mwenyewe umuogeshe vizuri ili donda hilo usimfanyeje, usimtoneshe. Yaani yule tayari yule ni mtoto wetu sisi. Yaani hiyo piga huwa ndio hivyo tunavyosema sisi wana wanyama, yaani wanyama yani manyoya kama unavyoona.
Nyoya nimeona. Al Ahly ana uzoefu sana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmecheza naye mwaka jana, mwaka huu amecheza na Yanga na anarudi tena. Unadhani hata kwenda kuwasumbua kwa sababu ni mzoefu?
Kwa kweli kwenye uwanja huu sasa hivi utakuwa uko tofauti kwa sababu unaona ligi kuu hatuchezei pale. Tunacheza tofauti tofauti na maana huu uwanja tayari ushawekwa ni wa kimataifa. Asije akasema nakuja uwanja wa nyumbani, huu uwanja ni wa nyumbani kwa Simba, sio wa kwake wewe kama alipokuja kuzoea, sio hivyo. Hiyo akae hesabu kama hakuna kitu anachokuja kukifanya huku. Huku akija anakula zake mbili tunaondoka. Sisi hatutaki magoli mengi. Sisi magoli yetu mawili tunaenda nyumbani, tunaenda kukomana goli hili moja afu yeye asipate. Pale nafunga pale ukuta wa Berlini kama kawaida, unauelewa ukuta wenyewe. Unasomeka vizuri tu bila shida yoyote. Ndio maana nakwambia hivi, mtoto wako mwenyewe unamchukua unaenda kumuogesha, unajua ana kidonda wapi, usimshike pale utamuumiza. Ndio huyo hali huyo namtaka. Na ndio nilikuwa namtaka.
Ahli aje ajiandae.
Kwanza kuna kitu kimoja nilikuwa namtaka sana Mamelodi. Lakini ndugu zangu walikuwa wanalia sana kumtaka Mamelodi.
Mlikuwa mnamgombania Masandawana.
Tulikuwa tunamgombania. Yule anapiga goli nyingi alikuwa anamtaka. Kwa hiyo hapo tunajua kabisa kashaingia kwenye chaka. Ile chaka ukiingia ukaambiwa kuna kobra pale ndani, wewe unasema hamna kobra, hayupo pale. Mimi hamna pale, mimi napita njia nyeupe. Unaenda unashangaa unaishia pale pale. Yule hana nafasi tena. Sisi mwaka robo, sasa ni mwaka kombe. Mwaka kombe.
Mwaka kombe.
Mwaka kombe sio mwaka robo.
Simba ni mwaka kombe.
Ni mwaka kombe sasa hivi. Ndio tunaenda hivyo.
Naenda kurarua wote.
Wakiwa wakijua hivyo. Hivi hivi unavyotuona hivi. Si hatuna mtu wa kusema si anafunga si nani si nani, sisi ndio tunajua. Tunaenda sisi mwaka kombe. Mimi ndio nasema hivi.
Tunakutana huko huko Cairo.
Tunakutana kule kule na kule kule ndio tunaenda kuchukuana. Uzuri zaidi anakuja nyumbani. Nyumbani mimi naanza kujiandaa kuanzia leo. Mechi ya hapa Singida na Simba. Nitacheza mpira tu wa kawaida, lakini akija yule, ndio maana uwanja ule tumeufunga kwanza kwa ajili ya klabu bingwa, sio hapa. Ligi kuu ndio kama hiyo, tunakuja Chamazi, tunatoka Morogoro, mara tumeenda Singida, mara tumeenda wapi. Uwanja ule hatugusi kwa sababu uwanja ule ushakuwa wa kimataifa. Watu waliochezea AFCON ndio wanaenda kucheza pale. Sijajua wewe unaniambiaje.
Watani unawaambiaje waliomtaka wamempata?
Nawaambieje mimi? Kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mpira wao ule wa kubebwa bebwa. Sasa tutaangalia kule juu tutabebwa. Zile goli za kupewa pewa watapewa. Tuone kama tutaenda hivyo, wenyewe ndio wataishi hapa hapa kwenye robo ile ile waliotuita sisi mwaka robo, ndio wenyewe wanabakia pale pale, hawavuki. Mimi niko hapa Chamazi leo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.